Katikati yametokea mambo mengi, na haya yote yametokea kwa sababu kuna mmoja aliyetangaza uasi katika nchi yetu, yuko mahali ambapo anastahili kuwepo mtu wa aina ya yale aliyoyasema. Sasa kumetokea na chokochoko kutokea kwenye taifa la Kenya, na ikumbukwe yapo mahusiano mazuri sana kati ya hizi nchi mbili, na haya mahusiano hayajaibuka from nowhere. Haya ni mahusiano ya kihistoria ambayo wazee wetu waasisi wa mataifa haya walianza wao na wakaturithisha. Sisi tunachofanya ni kuyaendeleza na kuyalinda kwa wivu mkubwa. Lakini jambo la ajabu, wametokea watu kwenye taifa la Kenya. Martha Karua mmoja anaitwa, na wanaharakati wenzake wawili ambao wamejificha kwenye kivuli cha wanaharakati watetezi wa haki za binadamu na wanasheria sijui, ambao sasa wanataka kuingilia mambo ya kisheria ya taifa ambalo haliwahusu. Na lengo la kwanza ni kuvunja haya mahusiano mazuri ambayo tuko nayo. Itakumbukwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye rais na mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kulihutubia bunge la Kenya. Haya hayaji tu, ni mahusiano bora ambayo yamejengwa kwenye haya mataifa mawili. Lakini kitu cha ajabu, watu ambao wamejitokeza hao akina Martha Karua, kwanza hata huko kwao hana historia nzuri. Martha Karua tunataka kumwambia, na wanatuma vijana wao wanatukana. Tanzania sio shamba la bibi. Yaani huwezi kutoka kwenu huko ukaja ukamkashifu rais wetu, ukamtukana, ukaibagaza nchi yetu, eti sisi tukakaa tu hivi tunakuangalia tu. Haiko hivyo. Leo Martha Karua anatoka kwao anakuja kwetu kuja, unajua hakuna mtu anazuiwa kuja Tanzania kutoka taifa lolote lile, kwa sababu Tanzania biblical ndio nyuma ya milima ya Kushi, ambako Mungu anasema utajiri wangu uko nyuma ya milima ya Kushi. Kama hujui, ukisoma theolojia, nyuma ya milima ya Kushi ni katikati ya Tanzania na Kenya hapa kwenye Biblia. Leo anatokea mtu mahali ambapo Mungu anasema ndipo amani yangu na utajiri ulipo, anataka kuiharibu. Na hawa watu hawajakuja bahati mbaya, labda ninyi hamjui. Hawa watu wanatumika na baadhi ya watu wenye hofu ya kuendelea kushindwa katika taifa letu. Na hawa sio wengine, ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi nilikuwa kule, najua wana mipango mingi sana miovu hawa watu. Wanalipwa lipwa viposho huko, waje waharibu amani yetu, waje waharibu utulivu wetu. Tumeona ni kwa namna gani nchi ya Kenya hawa watu wakiongozwa na Martha Karua namna walivyosababisha machafuko makubwa 2007. Lakini juzi juzi tu hapa wote mmeona Kenya nini kilikuwa kinatokea. Lakini nyuma ya hayo yote alikuwa anatokea Martha Karua alikuwepo. Sasa wamemshindwa Ruto, sasa wanakuja kumchokoza Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuseme kama vijana wazalendo, hatuko tayari, hatutavumilia, hatutanyamaza. Na wametokea watu sijui ni wamerogwa ama nini, wengine ni Watanzania wenzetu. Yaani unapoyasema haya ya kulilinda taifa letu ambalo tunu yake namba moja ni amani tulionayo, wanasema huyo simuone hivyo, huyo amelipwa. Lipwa na wewe kama rais kulipwa. Lipwa na wewe. Wewe huna mdomo, wewe huna maarifa. Hivi unahitaji ulipwe ili kulitetea taifa lako? Wewe ni mjinga kiasi gani? Utalipwa shilingi ngapi ukitaka hiyo amani? Kwa hiyo sisi tunamwambia Martha Karua na aina ya Wakenya wanaoshirikiana nao wasiwashwe washwe na hili jambo. Hili ni taifa letu, lina miongozo yake, lina katiba yake, lina kawaida zake, lina kanuni na miongozo ya kila namna. Kama ni harakati, Tanzania kuna wanaharakati wengi. Kama ni wanasheria, Tanzania wapo. Tena mimi nashindwa kuelewa wanasheria wa Tanzania, kwa sababu imefika mahali Chadema wanaanza kutafuta wanasheria kutoka Kenya. Tafsiri yake ni kwamba hata hao wanasheria wa Tanzania hiki chama hakiwaamini. Hakiwaamini.
Ndio maana sasa wameanza kutafuta wanasheria wa ndondo kutoka Kenya, ambao mkija kwa amani kwenye nchi yetu karibuni, lakini mkija kuleta uchochezi, tuwaambie kabla vyombo vya ulinzi na usalama havijawashughulikia, tutashughulika na nyinyi ulalo ulalo. Hii michezo ya kutukanana na rais wenu huko Kenya, malizani huko huko. Huko huko. Tumeona watu wanaongea sana kwenye mitandao. Halafu nchi ya Tanzania kuna vijana wengi, hakuna kijana anatoka anasema hii sio sawasawa. Unapompiga ukitaka kuwatawanya kondoo, sharti la kwanza ni lazima apigwe mchungaji. Sasa sisi kama kondoo wa taifa hili, we are not ready kuona rais wetu ambaye ndio mchungaji mkuu wa taifa anabagazwa na mtu yoyote. Kwa hiyo tukwambie Martha Karua, mshukuru Mungu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni watu wenye hekima na wanafuata taratibu, walikurudishia pale. Ukija kuleta uchokonozi siku nyingine, hatutakuacha. Tuyaseme haya kwa uwazi. Taifa lenu ni Kenya, tunawashukuru nyie ni majirani zetu. Nyie mmeuana mara nyingi huko, mlishawahi kuona sisi tunakuja tunatoa matamko. Mmeshindwa kupigania haki za binadamu kwenu, mnataka kuja kujaribu huku. Hii sio nchi ya kutestia, sio mahali pa kufanyia rihaso Tanzania. Na tumpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa uvumilivu alionao. Tuna rais mvumilivu, haijawahi kutokea. Kwa sababu wewe Karua, sijui Martha Karua nani wewe? Ulikuwa unaweza tu hapa kushughulikiwa na ndugu zako wa Kenya, habari zako wakazisahau ukiwa hapa. Huwezi kuja kwenye nchi yetu ukachochea sisi tuvurugane. Kama mnavurugana, vuruganeni kwenu, sio hapa. Na tumeona leo wanaowatumia hawa watu wanatumiwa na hawa watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo wametoka hadharani wanasema chama chetu kiko imara. Kuna wale matajiri wa kwenye mitandao wanatangazaga mimi na hela, mimi na hela, hawanaga kitu wale. Ungekuwa imara watu wangekuona tu uko imara. Jambo ambalo Watanzania hawalijui, chama hiki mwenyekiti kimebaki na watu watatu. Yaani niko mtu tatu ndani ya traki moja. Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakiko imara, kiko mahututi, kiko ICU kinapumulia gesi. Chama kimekuwa cha watu watatu. Ni chama cha Heche, ni chama cha Lissu, ni chama cha Lema. Hata huyu mnayemuona Mnyika yuko njiani kuondoka, ni jambo la muda. Hata Boni hayumo. Ni chama cha watu watatu tu, Lissu, Heche, Lema. Hawashauriki, hawa. Ndio maana unaona chama chao kila mtu anaondoka. Na thanks God wanaondoka kwenye hicho chama ni watu makini kama wakina Benson Kigaila, wakina Salum Mwalimu, watu waliojenga hicho chama. Kwa sababu chama kimebakia mikononi mwa watu watatu. Muda sio mrefu mtakuja kuniambia Mnyika na yeye yuko safarini, na yeye amechoka kuburuzwa na watu watatu ambao leo wanakuja kusema unajua tumekataa siasa za ulaghai sasa hivi. Kwa hiyo kumbe mwanzoni kichama chenu kilikuwa kwenye siasa za ulaghai. Mnataka kutuambia nini? Wao wameshindwa, sasa wanawatumia Wakenya. Ngoja niwaambie ndugu zangu wa Tanzania ambao mnashirikiana na hawa Wakenya, uwe Mtanzania uwe Mkenya, ukileta viashiria vya kuvuruga amani ya taifa hili hautakaa salama. Hautakaa salama. Kabla vyombo havijakushughulikia, vijana wazalendo wa taifa hili watashughulika na nyinyi. Chama kimewafia, sasa mnaanza kuleta watu wengine ili kuleta mpasuko kwenye taifa letu. Kwa hiyo mwambieni Martha Karua, tena mnamponza. Mnamponza asije kwenye taifa hili kwa namna aliyokuja sasa hivi. Tumeona baadhi ya Wakenya wanasema, oh, Watanzania hawataki twende kwao. Tanzania kuna Wakenya wengi. Kwenye hii hoteli ambayo tuko sasa hivi kuna zaidi ya Wakenya 6 wanafanya kazi hapa. Nani anawabugudhi? Tunafanya kazi na Wakenya wengi hata kwenye kazi zetu za kitasnia. Wako wengi mno na tunashirikiana nao vizuri, tunaishi nao vizuri, kwa sababu ukienda kwenye nyumba ya mtu usiende na utaratibu wa kwenu. Uko utaratibu mahali pale ambao utakuongoza wewe kufuata yale ambayo umeyakuta pale. Kwa hiyo tutoe rai hii kama wazalendo, Kama Watanzania huru, kama watu ambao tuna nafasi ya kuilinda nchi yetu, lakini na serikali yetu, kwa sababu ibara ya 8 ya katiba yetu imeeleza wazi kwamba sisi ndio tunaoweka serikali, ndio tunaamua serikali yetu iendeje. Kwa hiyo hatuwezi kuweka kitu ambacho hatuwezi kukilinda. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania tuendelee kumuunga mkono rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeyote ajaye kinyume naye amekuwa kinyume na taifa letu, na hatutaogopa mitandao ya kijamii, sijui huyu anasema nini, huyu anasema nini. Haipo hiyo. Hii ni nchi yetu, kikiharibika tumeharibikiwa wote. Kwa hiyo tutalinda nchi yetu kwa wivu mkubwa. Mwisho kabisa nivipongeze vyombo vya usalama na ulinzi, majeshi yetu, IGP, mkuu wa usalama wa taifa, mkuu wa majeshi, kwa namna ambavyo wameendelea kutekeleza wajibu wao wa kuhakikisha nchi hii inakuwa salama. Hawa kina Martha Karua, kama vyombo vyetu vingekuwa dhaifu wangecheza navyo sana. Wangecheza navyo sana. Kwa hiyo tunawapongeza vyombo vyetu vya ulinzi. Kazi yenu ni njema. Rai yangu ya mwisho kwa watu wa Kenya wanaotumwa, kwa sababu serikali ya Kenya imeshatoa official statement kwamba haitambui, haijawaagiza, ni viherehere vyao. Martha Karua, acha kuwashwa na taifa hili. Hili sio taifa lako. Kwenu ni Kenya. Sisi ni majirani tu. Kwa hiyo tunajua sisi tunavyoishi, tuna miongozo yetu. Huna utakachokuja kutuofa kwenye nchi hii. Pambana na mambo yako. Ruto kawapiga nusu uwanja huko, mmechemka, mnataka kumvavaa Daktari Samia. Hamtaweza na hatutawavumilia. Na nimeona baadhi yenu wanasema tutakuja Tanzania. Hey, we are Kenyan, my brother. Hey, hii nchi msituone tuko kimya. Usichezee maji yaliyotuama. Ukija kwa fujo tutakushughulikia na watakusahau wanaokutuma. Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa niwashukuru ndugu wanahabari, na hili ndio lilikuwa lengo letu la kuona ni kwa namna gani wazalendo wa nchi hii tunapaza sauti kuilinda, lakini na kupongeza jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yetu. Na huu sio mwisho, ndio kwanza tumeanza. Chochote mtakachokifanya, ukikanyaga, ukitoa mguu, tunaweka mguu. Hatuwezi kukubali nchi yetu iingie kwenye machafuko. Ama baada ya kusema hayo, tushirikiane kulinda amani yetu. Sio kazi ya jeshi la polisi peke yake. Sisi wote, nyinyi wanahabari, sisi raia wa kawaida na vyombo vingine, kila mmoja, kila Mtanzania ni jukumu lake kuhakikisha Tanzania panakuwa mahali salama pa kuishi. Ama baada ya kusema hayo, hatudanganyiki, 2025 tutashiriki uchaguzi mkuu na inshallah Mungu atatupa kura za kutosha kabisa kwa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Asanteni sana ndugu wanahabari. Ujumbe.